Shalom, shalom watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasionijua kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Mahali ulipo baba, mama, unaifuatilia chaneli hii Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Kwanza nisalimie ndugu zangu waliopo Tanzania, mbarikiwe sana kwa kuipeleka Injili ya Mungu mbele. Nisalimie ndugu zangu walioko Kenya, mbarikiwe sana watu wa Mungu. Nisalimie ndugu zangu walioko Uingereza, mbarikiwe sana, siwezi kuwataja majina. Mbarikiwe kaka zangu, dada zangu, mbarikiwe mama zangu, mbarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nashukuru sana, mnaipenda kazi ya Mungu, mmekuwa pamoja nani, mnaniongoza, mnanielekeza mahali kwingine ambako sio kwamba mimi naweza sana, hapana, mimi mwanadamu siwezi chochote, ila nawashukuru sana. Bila kusahau watu wa Mungu ambao wamekuwa nasi kwenye huduma kutusupport kazi ya Mungu. Mbarikiwe sana, ninawapenda katika Bwana. Pia mbarikiwe sana wewe ambaye una subscribe hii channel. Huna mazoea, kuna watu wana mazoea na nimewaona mimi mwenyewe, yani wana mazoea, nachukulia kwamba kwa sababu Naomi huyu atatufanya nini. Mimi hii sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu, sio yangu kabisa, na wala sitaenda nayo popote, nitaiacha. Mwenye kazi ndiye anayejua. Kwa hiyo wanaingia pale kwenye channel, wana subscribe, alafu wanamaliza wanajitoa. Maana yake dharau. Wamekuwa na dharau wanadamu. Utaonesha dharau mpaka lini mwanadamu? Utamdharau Mungu mpaka lini? Utaidharau kazi ya Mungu mpaka lini? Lakini yangelikuwa ni matangazo, ungesubscribe pale ukaendelea kuangalia kila uchawi na uganga unaoendelea. Lakini kwenye kazi ya Mungu unaingia kabisa na unajiita mtumishi na unajiita mtakatifu, lakini asili ya uchoyo na ubinafsi, asili ya wivu inatusumbua sana. Na hiyo hatuwezi kuingia mbinguni kama tuna roho ya wivu. Anaona Naomi kaenda sana, anaona Naomi sijui kazi hii itampeleka mbali sana. Ndugu yangu, mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida, tena sina chochote mimi. Mimi ni nani? Mimi ni mavumbi tu, mimi ni takataka tu, mimi ni mwanadamu, naishi katika asili ya dhambi, siwezi kuishinda dhambi. Ole wao waigeuzao kazi ya Mungu kuwa ya mazoea. Kabisa kabisa, ninakuonya na nakwambia na nakuhurumia. Pia muombe Mungu akupe macho ya rohoni. Mbarikiwe sana watu wa Mungu ambao mko pamoja nanyi. Ninawajua na mnanijua. Ninawapenda dada zangu, kaka zangu, mama zangu wengine. Lakini wananyenyekea sana, wanajishusha. Haangalie jinsi nilivyo hivi kwamba Naomi huyu anaangalia kinachotoka ndani ya kinywa kwamba ni nani. Mimi siwezi kufanya lolote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante sana wakati kama huu. Bwana Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante. Wabariki watoto wako. Baba, tufungue macho ya rohoni na masikio ya rohoni tupate kulitendea kazi neno lako. Baba, tuondolee kiburi na majivuno na wivu na hasira na chuki na uongo katika jina la Yesu, bali tupandie mbegu iliyo njema, neema na rehema, utukufu, upendo, unyenyekevu, hekima, subira, maarifa katika jina la Yesu Kristo, yakaote katika nafsi zetu. Tuondolee uzalimu katika jina la Yesu, tuondolee wivu na maombi ya kipepo ambayo tumekuwa tukiwalani wenzetu, tukiwalani wengine, tukivunja kazi zao, tukipiga familia zao eti zisisonge mbele ili wasiweze kuhubiri. Bwana Yesu, tunaomba tuongoze, maana wewe umesema wewe utakuwa ni adui wa adui zetu. Baba, pigana nao wanaopigana nasi. Zaidi ya yote Baba, wasamee kwa maana hawajui walitendalo, pia hawajajua kwamba kuna moto. Bwana Yesu, tusaidie sana, tupe macho ya rohoni tupate kuona hiyo jehanamu ikoje. Baba, tusaidie katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen.
Basi watu wa Mungu wanasema jina la Bwana ni ngome yangu, ni ngome imara. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia akawa salama. Mali ya mtu tajiri ni mji wake kwa nguvu, ni kama ukuta mrefu katika mawazo yake. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Hutangulia unyenyekevu. Yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu na aibu kwake. Roho ya mtu ustamili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kustamili? Ndugu zangu, hapa neno inasema kwamba katika Mithali sura ile ya 18 mstari wa 10 mpaka 10 mpaka 19 tutasoma, lakini tutaenda taratibu. Sasa Biblia inasema hivi, jina la Bwana ni ngome imara. Watasitirika wale ambao watalipenda jina la Yesu Kristo. Lakini ngoja nikwambie leo, mimi na wewe tumekuwa na tabia chafu sana, hasa watakatifu wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, maaskofu, mitume na manabii. Ndugu zangu, katika bado hapa tunatumika, ninaomba sana uchunguze kabisa, yani jichunguze, uko sawa? Kabla hujafanya uhalifu wowote jichunguze. Ndugu zangu, sijui nishuhudie nini. Unajua, ukiangalia hili anga hili unaweza usione mlango, lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, pale kwa macho ya rohoni kuna lango kubwa na kuna ngazi unapita, kuna ngazi, lakini hizo ngazi huwezi kuziona kwa macho ya nyama haya, huwezi kuona. Na ndio maana watu tunafanya dhambi kisiri, tukijua kuwa yawezekana Mungu hatuoni. Mimi na wewe tuko uchi mbele za Bwana, tuko makapi, ndio maana tunahitaji kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapopatazama hapa kuna lango. Stendi hizi ambazo unaziona duniani eti zina mageti, zina lango pale, lakini rudisha nyuma, hilo ni la kitoto na tena la kidunia tu. Sasa kuna lango limeandikwa lango la watakatifu. Hivi kwa macho ya rohoni niliona lango la watakatifu, lango, sio mlango, lango kubwa inatisha. Lakini leo hapo ukiambiwa ndugu yangu tumika, wasema wewe wanasumbua, nani umechoka, na maneno kaza kaza, lakini kwa sababu hatujafumbuliwa macho ya kuona lango. We, mbinguni kuzuri, mtu asikudanganye. Mbinguni acha. Mtu akienda mbinguni hatamani kurudi hapa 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 hapa. Anavyotazama majumba watu heka heka, ukifika mjini mara huyu kapita, mara huyu anatukana, mara huyu anasimanga watu kwa sababu ya gari, huyu anajiinua kwa sababu amebarikiwa, huyu anajiona yeye kapanda sana na viwango. Ni takataka mbele za Bwana. Yako majengo ya kimataifa kule na wanaingia safi, kuna chakula tu kule. Hebu ngoja tusome neno hapa kwanza, ngoja tusome neno. Jina la Bwana ni ngome imara. Mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Mali ya mtu tajiri ni maji, mji wake wa nguvu. Ni kama ukuta mrefu katika mawazo yake. Yaani jina la Bwana ni ngome imara, eh? Mwenye haki ukimbilia akawa salama. Ndugu zangu, watu wa Mungu, leo unaweza ukaambiwa kitu lakini ukapuzia, ukaona kama vile ni ajabu sana. Ndugu yangu, chochote kikupasacho kutumika, hebu tumika. Tumika kabisa. La sivyo utakuja kulia.
Utakuja kulia. Mbinguni ni kuzuri, kuna majengo ya dhahabu. Katika Ufunuo kule, kama ni msomaji wa Ufunuo huku, kuna vyote unavyoviona katika Ufunuo ndivyo vilivyoko. Na Ufunuo inaelezea mpaka sheria ya mpinga Kristo. Ndipo ujue kwamba Biblia haina kanuni ya kusema uongo, ila mimi na wewe tunayo kanuni. Tunao wivu, tunayo chuki. Watu wananishambulia sana, wananitafuta usiku na mchana kuniua kwa sababu ninahubiri dhambi. Kosa langu liko wapi? Enyi Mafarisayo, enyi Masadukayo, enyi wanafiki, utashindana na mwanamke? Mwanamke ameumbwa na mwanaume ameumbwa, lakini utashindana? Yuko Yesu atakuja kupiga. Badilika sana, badilika, acha kabisa, acha, acha ndugu yangu. Acha, acha, kule ni kuzuri kule. Anasema tusome Ufunuo 15 tuone mstari wa kwanza. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Ndugu zangu, chochote kikupasacho kufanya fanya, ni wakati wa neema. Yaani usije tena nikufundishe kitu maishani mwako usikiache, na sikiseme mimi, bali Mungu aliye rohoni. Mungu ni roho, haonekani kwa macho, bali mimi ni mwanadamu, ni mavumbi, siwezi kunena pasipo kuwa yeye ndiye anayezungumza na wewe katika maisha yako sana. Unapomwona mtu anajivuna, anajisifu, yeye ni bora kuliko wengine, akashindana na injili ya mtu kwa sababu amesikia fulani anahubiri utakatifu, likamkwaza, akapigiana simu watu. Unajua nyinyi, kuna watu mimi hizi simu unajua zinaficha vitu vingi. Akasema hey. Anampigia simu sasa, oh, unajua mimi fulani, mimi kwa kweli hapana, huyo mtumishi ananikera na nilikuwa nimemsubscribe nikaona mambo yake nikajitoa. Sasa mimi hasara ni kwangu, ni kwako. We akili yako yote unaona unanifaidisha mimi, unaona unaniongezea nguvu mimi, hujui mimi ni mtumwa. Laiti ungelijua uzuri ulioko kule, ndugu yangu, singeweza kusema maneno kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni, duniani hapa tunakula chakula, tunapata kansa, kisukari, pressure, typhoid, malaria. Maana tunapata mawazo machafu, fikra chafu, ndoto chafu. Kule utakutana na malaika. Kuna lango tu ambalo sehemu tu, chumba cha kimataifa, chakula kinapikwa kizuri sana na malaika. Na hayo huwezi kuyapata hivi kama sio mtu mpiganaji. Yaani mpaka upigane kweli kweli. Mungu atakapoona roho yako unazama, unaomba, unaombea watu wengine, unaombea taifa, unaombea wagonjwa, atakufungua tu. Yeye sio mchoyo kama wanadamu. Kuna andiko fulani hivi huko katika Wakorinto, Wakorinto huku nasema lango ngoja, liko wapi hili andiko? Ningelipata hili andiko tungeweza kuliangalia. Ni andiko ambalo ni la ajabu sana. Anakuambia andiko limenikimbia, limenikimbia, limenikimbia ili andiko. Anasema baada ya nyumba hii Iko nyumba nyingine, iko nyumba moja tu ya Mungu,